Jambo mtazamaji wa Swahili Times, ni matumaini yangu kwamba uko poa hapo ulipo, lakini mimi pia si jambo kabisa. Na kabla ya yote ni kushukuru kwa kuamua kuchagua chaneli yetu ya Swahili Times, na kama ukilike, comment na kushare pia utafanya jambo jema zaidi, na pia ukisubscribe chaneli yetu basi utatisha zaidi. Jina langu ni Doreen na leo nakuletea mambo mazuri kabisa, na hususan ni kwa wanawake, wadada, wasichana wote kwa ujumla, tunasema jinsia ya kike. Wanawake wengi hasa wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 45 wamekuwa wakikumbwa na matatizo mbalimbali ya uzazi bila kujua kwamba wao pia wana mchango katika kuchangia hilo na kufanya matatizo hayo. Leo nakuletea madhara ya kuingiza vitu tofauti tofauti katika sehemu za uzazi. Unaweza ukawa unajiuliza, vitu kwenye sehemu ya uzazi? Ndiyo, kuna baadhi ya wanawake, wasichana pia wamekuwa wakiingiza vitu tofauti tofauti kwa malengo tofauti tofauti pia katika sehemu zao za uzazi, ama tunasema ukeni. Siku ya leo nimekuja na taarifa na tahadhari zilizotolewa na madaktari wakubwa nchini Marekani ambao wameeleza mambo ya kufanya na kutokuthubutu kabisa hata kujaribu kwa kulinda afya ya uzazi na kutoharibu uke wako. Mtaalamu wa Constance Young, daktari na profesa katika chuo cha Columbia University, anatueleza mambo ya kuzingatia kutoharibu sehemu yako ya uzazi. Tukianza na uoshaji, yaani kitaalamu wanasema vaginal douching. Hii ni tabia ya kuosha sehemu za ndani ya uke kwa kutumia viosheo maalum ambavyo vinavyopatikana madukani au hata supermarket. Na hii ni tofauti na ule unawaji wa kawaida au uoshaji wa kawaida unapokwenda kuoga. Haijakatazwa kuosha uke wako kwa maji ya uvuguvugu kwa kuwa hiyo ni salama na haina matatizo kiafya. Vaginal douching ni kule kutumia sabuni za maji au maji maalum ambayo yanakuwa yamechanganywa na iodine, vinegar na magadi na kuyaingiza sehemu zako za siri. Hii ni hatari kwa afya yako. Na wengine hutumia maji ya limao kujisafisha. Dr. Fatima anasema kwamba utafiti uliofanywa barani Ulaya kuhusu matumizi ya limao unaonyesha kuwa wanawake wanaotumia maji ya limao pekee kusafisha sehemu zao za siri wanakabiliwa na hatari ya kupatikana na magonjwa tofauti. Utumizi wa limao kusafisha sehemu yako ya siri pia unaweza kuathiri shingo ya uzazi, hali ambayo inaweza kusababisha saratani ya shingo ya uzazi. Majeraha yanayotokana na kuchubuka kwa sehemu za siri yanatokana na matumizi ya limao wakati wa kujisafisha yanaweza pia kuchangia kusambaza virusi vya HIV. Njia bora ya kujisafisha ni kutumia maji ya uvuguvugu pale unapooga kwa kusafisha sehemu za nje na sio sehemu za ndani, kwa kuwa inaelezwa kuwa sehemu hiyo huwa inajisafisha yenyewe, kwani hutoa kitu kinachoitwa mucus ambayo ina control damu na uchafu mbalimbali ndani ya sehemu yako ya siri. Njia bora ya kujisafisha ni kutumia maji ya uvuguvugu pale unapooga kwa kusafisha sehemu za nje na sio sehemu za ndani, kwa kuwa inaelezwa kwamba sehemu hiyo hujisafisha yenyewe, kwani hutoa kitu kinachoitwa mucus ambayo ina control damu na uchafu mbalimbali ndani ya uke. Na kwa wale wenye tabia ya kuingiza vitu tofauti tofauti, na haya ndio madhara yake. Wataalamu wanaelezea madhara ya kuingiza vitu tofauti tofauti sehemu za siri. Najua unafahamu kipi kinatakiwa kiingie na kipi kisiingie kwenye njia yako ya uzazi. Kumekuwa na tabia kwa baadhi ya wanawake kutumia matunda tofauti tofauti kama ndizi, matango na vitu vinavyofanana na hivyo katika kile kinachoaminika kwamba kujiridhisha pale anapokuwa mbali na mwenza wake. Kama hujawahi kufanya hivyo, tafadhali usijaribu, na kama unafanya basi acha mara moja. Vitu hivi husababisha vaginal irritation, ni maumivu katika uke na michubuko ambayo itakufanya usifurahie tendo la ndoa. Self-medicating. Dr. Dadek ameeleza kuwa tabia ya kujitibu bila kuwaona madaktari wa matatizo ya wanawake siyo jambo zuri kwa kuwa imesababisha matatizo makubwa kwa wanawake wengi, na ameeleza kuwa kuna wanawake wanatumia vitunguu swaumu, limao na wengine hata sabuni bila ya kufuata utaratibu na ushauri wa daktari. Sehemu ya uzazi umejumuisha bakteria wabaya na wazuri. Wote hao wana kazi maalum ya kufanya usawa wa homoni ukeni. Matumizi ya madawa makali husababisha uwepo wa bakteria wabaya na hatimaye mwanamke anaweza kuona siku zake za hedhi haziendi sawa, na wengine hutokwa damu nyingi na maumivu makali wanapokuwa katika mzunguko. Vaginal steaming. Hiki ni kitendo cha kujifukiza kwa marashi. Baadhi ya matabibu wa asili kutokea nchi za Uchina, Korea, Japan, ambao pia wameambukiza hadi mataifa kama Marekani na Uingereza. Tendo hili huitwa vaginal steaming. Huchukuliwa marashi yanaitwa Vag Steam.
Na mwanamke hukaa juu ya kiti ambacho chini yake kuna bakuli yenye maji ya moto na mvuke huo huenda moja kwa moja kwenye sehemu zake za uzazi. Jambo hili hufanywa kwa nia ya kusafisha sehemu zake za uzazi, lakini imepigwa vita na madaktari wakieleza kwamba siyo sahihi, kwani huwaondoa baadhi ya bakteria wanaotakiwa katika kurekebisha mfumo wa homoni na kusababisha madhara. Lakini pia wanawake wameshauriwa kuacha mara moja matumizi ya dawa za kuongeza hamu ya ngono katika sehemu zao za siri ambazo hazijapimwa na wataalam, kwa kuwa wako katika hatari kubwa ya kupata saratani ya shingo ya kizazi ambalo ni tatizo kubwa kwa wanawake wengi nchini. Mtaalam na mshauri mwandamizi mwenye uzoefu wa afya ya umma, jinsia na maendeleo ya jamii, Dr. Katanta Simwanza anasema kwamba kwa mujibu wa takwimu ya mwaka 2021 kutoka katika kituo cha saratani Ocean Road, inasema kwamba aina ya magonjwa ya saratani yanayowapata wanawake wengi ni pamoja na saratani ya shingo ya kizazi, ambayo hii ni kwa asilimia 43, saratani ya matiti asilimia 14.2 na saratani ya koo asilimia 3.8. Anasema kwamba kuna hatari kubwa ya wanawake kuambukizwa saratani ya shingo ya kizazi kutokana na sababu kama vile utumiaji wa dawa za kusisimua mwili ambazo hazijapimwa. Pia mtaalamu huyo anaongeza kwamba kuna ongezeko la kesi za wanawake kutumia virutubisho mbalimbali kama vile potassium ili kuongeza hamu ya ngono na kusababisha kuwa miongoni mwa hatari nyinginezo ni kuondolewa kwa harufu ya asili ukeni, maambukizi ya njia za uzazi na kuongeza hatari ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa wanawake wote na wasichana ambao wana tabia ya kuingiza vitu tofauti tofauti katika sehemu zao za siri ama sehemu zao za uzazi, basi hizo ndio madhara ambayo yanaweza yakawapata hapo baadaye. Wataalamu mbalimbali wamezungumza kuhusiana na hili, na kama wewe ni mmojawapo, basi unaweza kuachana na hii tabia mara moja ili kuweza kuepusha madhara mengi na makubwa ambayo yanaweza katokea baadaye. Mimi naitwa Doreen na leo naishia hapa. Tukutane tena siku nyingine. Asante kwa kusubscribe, kulike na comment pia.